Haleluya. Haleluya. Asante waimbaji, twende tukakae. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Wangapi wamefurahia sifa? Amen. Twende tukajifunze kidogo, alafu tutaendelea kusifu na kuabudu. Amen. Amina. Haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Leo tutakwenda kujifunza somo la kusifu na kuabudu. Amen. Na tutakwenda kujifunza somo la kusifu na kuabudu. Nitatumia muda mchache kidogo, alafu tutamaliza kwenye kusifu na kuabudu na kumaliza ibada. Amen. Kusifu na kuabudu. Kwa wale wanaoandika, kusifu na kuabudu ni maneno tofauti yanayoleta maana tofauti. Kusifu na kuabudu ni maneno tofauti yanayoleta maana tofauti. Tunapozungumzia kusifu, maana yake ni kueleza wasifu au wajihi wa kitu au mtu. Tunapoeleza kusifu, maana yake ni kueleza wasifu wa mtu au kitu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ni kumuinua Mungu juu, kumuinua Mungu juu na kumshukuru kwa kumpazia sauti, kwa kumfanyia shangwe. Kumuinua Mungu juu, kumshukuru, kumpazia sauti na kumfanyia shangwe na kujishusha chini yake kwa kunyenyekea. Mtu yeyote unayemsifu, kitu chochote ambacho unakisifu, lazima utaishi kwa kukinyenyekea. Sifa hizi ambazo tunamsifu Mungu si kama desturi ama kawaida fulani ambayo ama mazoea fulani ambayo mtu anakuwa nayo. Kwa asilimia kubwa watu wanaenda katika mfumo wa kimazoea, na ndiyo maana sifa haileti matokeo katika maisha yao. Mtu yote anayemsifu Mungu kwa kujua kwamba yeye yuko juu ya vyote, kwamba yeye ndiye mtenda kazi kwa yote yanayokuhusu, ukamsifu kwa kumshukuru, ukiyajua hayo utampazia Mungu sauti kwa kumfanyia shangwe. Haleluya! Ndio maana kuna nyimbo za kumwinua, kuna nyimbo za kumshukuru zinazoelezea matendo yake aliyoyafanya. Zote hizi zinamuinua juu. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa 4 inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Shukuruni, lihimidini jina lake. Pigie Bwana Yesu makofi. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kulisifu, kwa kumsifu na kwa kumsifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Sema amen. Kwa lugha ya Kiebrania hili neno maana limetokana na lugha ya Kiebrania, wanalitamka tehila. Hebu sema tehila. Sema tena tehila. Ni katika mfumo fulani wa kuongeza vionjo au kupamba kitu fulani ili kiweze kuonekana kuwa bora. Napozungumza habari ya vionjo, nafikiri unanielewa.
Yaani neno limejitosheleza lakini linaongezewa vionjo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu fulani anaposema juu ya jambo fulani anataja kwa mbwembwe fulani hivi. Kwa mfano, kuna wale ambao, tuchukulie mfano wa MC anapoingiza maharusi kwenye ukumbi, hata sema jamani sasa maharusi wetu wanakuja. Hawezi kusema namna hiyo. Kuna vionjo fulani ambavyo atavisema kuandaa watu kwa ajili ya kuwapokea maharusi. Sijui kunanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo tehila kama lilivyotamkwa, kwa tafsiri nyingine ni kuwa kama kichaa wakati wa kumsifu Mungu. Kuwa kama kichaa unapokuwa unamsifu Mungu. Amina. Tehila, inawezekana kabisa neno la Kiswahili lenye kutamkwa tahira, tahira huenda lilitokana na hili neno la Kiebrania, maana wao walikuwa ni kuwa kama kichaa saa ambapo unamsifu Mungu. Maana yake kuwa kama kichaa ama tahira, maana yake ni kwamba unakosa namna ya kueleza uzuri wa huyu Mungu katika maisha yako. Na huu ndio Pentekoste. Pentekoste sio kusifu kama mbuzi. Daudi anasema, tutaangalia kama muda utaturuhusu. Katika Zaburi yake kuna mahali anasema, njooni mbele zangu kwa kusifu na kucheza. Na kufanyaje? Na kucheza. Usiende tu mbele za Mungu. Mungu anataka umchezee. Ndio maana Daudi akacheza mpaka nguo zikaswala, na alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo kuwa kama kichaa ni kukosa namna ambavyo naweza nikamsifu huyu Mungu ama nikamchezea huyu Mungu, nakosa style. Kwa ndio maana Roho Mtakatifu anaposhuka katikati ya sifa, unaweza ukamwona mtu anacheza kwa namna ambayo ukisema umuige ni staili yake, huwezi kumuiga, utakosea. Manake keshavurugwa. Amen. Sisi sasa hivi tunaenda kwenye uzee, lakini haui sababu ya kuacha kumsifu Mungu kwa kumchezea staili zote. Wakati niko kwenye kongamano fulani, Tumeketishwa maaskofu. Sasa kwenye sifa nikacheza. Mmoja akaniambia, askofu, hutakiwi ucheze sana. Sasa aliponiambia vile nikakumbuka Tahila. Kaambia we, namjua ninayemchezea. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Kama Mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zikadondoka, mimi ni nani? Kwa hiyo kwenye kusifu sio wakati wa kujibanabana, unajivutavuta, utajua unayemsifu kwamba ni nani. Lakini kama unajua kwamba ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana visivyoonekana, yeye aliyekupa miguu ukaja hapa, utakuwa na kila sababu ya kumwimbia, shukuru ni Bwana kwa kuwa. Yaani unapoimba huo wimbo zinakuja filamu, picha za yale ambayo huyu Mungu alikufanyia katika maisha. Alikuokoa na ajali, alikuokoa na moto, alikuokoa na kugongwa na nyoka. Sogeze kabisa. Amen. Kwa hiyo unapo, maana wimbo wote ambapo unaimbwa unavuta picha ya kile kinachoimbwa. Hautoki tu kwa mdomo, unatoka kwa mdomo, lakini umejikonekti na maisha yako, yaani historia yako. Haleluya. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Unaangalia safari ya maisha yako na hapa ulipo, unabaki kusema wewe ni Ebeneza. Piga Bwana Yesu makofi. Tahila. Unapomsifu Mungu, hakikisha kanati fulani kwenye kichwa kanafyatuka. Nje hapo hutamsifu katika kina. Si kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo nashangaa ninapomwona kijana na nguvu anamsifu Mungu kama bibi wa miaka 99. Haya nayo ni maajabu ya maabudu. Sema maajabu ya maabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna neno jingine linaitwa yada. Hebu sema yada. Yada maana yake ni kujiachilia. Sinibanebane. Don't touch. Yada. Mwambie mwenzako yada. Maana yake kujiachilia. Unapomsifu Mungu lazima ujiachilie. Usikumbuke shida zako, matatizo yako. Haleluya. Si unavyo anaendelea? Sababu mtu mwingine anapojisifu ni kama vile amelazimishwa, yaani kuminyana kana kwamba amelazimishwa imba ama amelazimishwa cheza, lakini kumbe ni kwa hiari yake. Yadaa, jiachilie. Piga Bwana Yesu makofi. Neno lingine ni barak. Hebu sema barak. Sema tena barak. Hili lina maana ya salute. Hebu sema salute. Heshima hiyo.
Kwa kuelewa, kwa kumaanisha, hawezi kumsifu Mungu katika kina cha ndani. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Tunapozungumza juu ya kuabudu, kuabudu maana yake ni kusujudia, kuinama, kupiga magoti, kujionyesha unyenyekevu kwa kuonyesha heshima kubwa au kuanguka kifudifudi. Sasa hili kuabudu nalo Kiebrania linaitwa shacha. Sema sacha. Sacha. H sacha. Haleluya. Kuonyesha heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usione mtu anainama akapiga magoti, akanyosha mikono yake juu, akanyenyekea au akaanguka kifudifudi chini, anaabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wale wengine ambao Amen. Hapana. Hii sio hiyo. Haleluya. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa hapa? Kwa lugha nyingine ya Kigiriki linaitwa prosneo. Hebu sema prosneo. Sema tena prosneo. Mimi nakuambiaga lugha zile ambazo Biblia ilitafsiriwa kutoka huko ikaja huku kwetu kwa lugha ya Kiswahili. Haikutokana na Kiingereza, ilitokana na Kiebrania, Kigiriki. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema, unajua kuna mataifa ama kuna kabila za watu kwa heshima. Amen. Kwa nini? Kwa heshima. Kama huyu mzee ni mheshimiwa, anamshika mkono namna hii, alafu anambusu. Mataifa ama makabila mengine. Hiyo inaitwa nini? Heshima. Kwa hiyo ni kubusu, kushika mkono. Sema amina. Si kuna mtu ananielewa? Uelewe, mwambie mwenzako uelewe. Lakini pia ni kupiga magoti na kugusa nchi, yaani ardhi, kwa paji la uso kwa unyenyekevu. Ile nguvu inaposhuka inakufanya ushuke, upige magoti, uanguke. Kule tumeona kwamba kuna kuanguka kifudifudi. Kuna mtu mmoja anaweza kuja hapa kunionyesha mfano wa mtu aliyeanguka kifudifudi. Aje hapa. Kifudifudi. Tuonage kwamba Calvary wako watu wanaoabudu kwa kuanguka kifudifudi. Anguka. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ameanguka kifudifudi. Sema amen. Kuna mtu mmoja anaweza kunionyesha mtu aliyepiga magoti akagusa ardhi kwa paji yake ya uso, mwingine kwa njia ya kuabudu. Piga magoti. Njoo huwa wakuoni, njoo hapa juu. Hapo. Aha. Aha. Piga magoti akagusa paji yake ya uso chini. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sasa sio kanipeleka kule kwa watoto wa mama mdogo. Hizo ni shida zao. Wanajua wanayemwabudu ni nani. Haleluya. Haleluya. Na unakuta mtu yote ambaye amekamatwa na nguvu ya Mungu.
Mara chache, mara kadha wa kadha namuonaga bibi Edi anaangukaga kifudifudi, na wakina Mama Grace na wengine wanaanguka kifudifudi bila kujali wamevaa nini, wapoje, manake tayari fuse zimeshafyatuka. Haleluya. Maana mtu anayefanya hivi bila kujua ataangalia mazingira, nitaanguka kifudifudi, uchafu, nguo yangu ya gharama. Hujajua unayemwabudu ni nani. Mungu atusaidie sana. Ukijua unayemwabudu ni nani, utaangalia umevaa nini. Jina la Bwana litusaidie sana. Kwa hiyo maneno mengine ya kuabudu yana maana ya kutumika kufanya ibada takatifu kwa kumtolea Mungu sadaka. Kutumika kufanya ibada takatifu na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Wote waliokwea kwenda kuabudu walibeba sadaka zao. Mtu yote ambaye anajua nguvu ya kuabudu, nguvu ya kuabudu, maana ni heshima, hakosi kuwa na dhabihu katika mkono wake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna nguvu katika kusifu na kuabudu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Joshua sura ya 6 mstari wa 20, kuna maneno tunayaona pale. Joshua 6 mstari wa 20, twende tuangalie hapo, twende tukamalize. Anasema hivi: basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka. Wakaingia katika mji, kila mtu akiendea kukabili mbele, wakautwaa mji huo. Huu ni mji mmoja unaitwa Yeriko, ulianguka kwa sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pale tuliona kipengele kinaposema kupazia Mungu sauti na kumfanyia shangwe. Si kuna mtu ananielewa? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 26, utaona maneno mengine pale, nguvu iliyokuwepo katika kusifu na kuabudu. Maneno ya Mungu yanasema 23, 26, Matendo ya Mitume sura ya 16, 23, 26. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru walinzi wa gereza walinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu na mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za kusifu. Unaona? Nyimbo za wakiwa gerezani wakamwimbia Mungu nyimbo za kusifu. Ghafla pakatokea tetemeko kuu, nchi hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara milango ikafunguka na vifungo vikalegezwa. Chapie Bwana Yesu makofi. Nguvu ya kusifu. Mtu yote hata akiingia kanisani anaumwa, akiisifu kwa kumaanisha anapona. Maana katikati ya sifa Mungu anashuka. Wakati wa kusifu, hata kama unasikia unajiumwa, jilazimishe usimame usifu, maana kupitia hiyo sifa unaenda kupokea uponyaji. Chapie Bwana Yesu makofi. Kusifu kuna wafukuza adui. Sema kusifu kuna wafukuza adui.
Sema kusifu na kuabudu kunawafukuza adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22 utaona, tumalizie hapo. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22. Biblia inasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Hebu sema nao wakapigwa. Sema nao wakapigwa. Kwa matumizi ya jumla andika Zaburi ya 141 mstari wa kwanza na wa pili. Biashara ya jioni jioni hiyo. Haleluya, naondoka naondoka. Si unajua eh? Pastor Cliff anasema matumizi ya jumla hayo. Zaburi ya 141 mstari 145 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Nitalihimidi jina lako, nitakutukuza. Haleluya. Turudi hapa kwenye hii nyakati. Anazungumza, anasema wakati wanaimba wale watu, Mungu akatuma waviziao. Maana iliibuka jamii kubwa ya wana wa Moabu wakienda kupigana na mfalme Yehoshafati. Mfalme Yehoshafati hakuwa na jambo lolote ile la kufanya. Alichokifanya ni kuambia watu tuombe. Wakati wanaomba, Mungu akatoa maelekezo akawaambia, hapana, hamtapigana, nyinyi niimbieni nyimbo, alafu mimi nitapigana. Hata mapepo mengine saa nyingine tunakemea pepo alitoki, lakini ukiingia kwenye kusifu linatoka. Haleluya. Yehoshafati akasema okay, sawa, jipangeni, jipangeni, jipangeni. Waimbaji jipangeni, simameni, jipangeni. Mimi ndio Yehoshafati, jipangeni, jipangeni sasa. Alafu akawaambia tuimbe wimbo, wakaimba ule wimbo. Tusimame watu wa Mungu. Wakaimba, shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana, shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Twende kazi.
Yes. Wewe.
Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana.